Yuko wapi?
Nani?
Yuko wapi nakuuliza?
Nani ambaye unamuulizia wewe?
Bila shaka ni Judy, sio?
Yeah, lakini wewe ni nani?
Na kama tusipojua itatudhuru sisi. Ana ndiye mtu aliyemteka Davis. Sawa. Na kama yeye amemteka Davis, ina maana kwamba hayuko mbali na sisi. Maana yupo karibu na sisi.
Naomba niongee na Natasha.
Hapana, Natasha siko naye mama.
Hayupo?
Siwezi kufanya hivyo.
Huu utaona peke yako. Mimi kama nitakutana nao hao sitaki.
Ana kudhihirisha mwanamke wako haina maana kwamba hawezi kumwacha. Anaweza kumwacha na kuoa.
Wewe kama hutafanya kazi hapa kwangu utaondoka. Mimi sitalalamikiwa kupoteza pesa na wateja. Hivi wewe ni mtoto mdogo, unadanganya na ujio wako. Nataka kuoana eh? Mimi nitawaozesha afu uone ukame utakavyowaka moto huko kwenu.
Nisamehe madam.
Ana mimi sitaki cha kusamehe hapa. Piga kazi na kusamehe ni kusamehe nini? Hapa ni kupiga kazi tu.
Sawa, nimekuelewa.
Sitaki cha kunielewa, mimi nataka kazi basi.
Nitapiga kazi madam.
Ana, haya ni maisha yako. Wewe ndio mwenye kupanga na kuchagua. Ukinishinda ndugu yangu, nitakutelekeza. It's either usuke ama unyoe basi. Sio, umenielewa?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Sikia sasa nikwambie Jo. Zile pesa zile za kwangu na za kwako zote uziweke vizuri. Alafu kishatulia turudi tuangalie tunafanya nini hapa mjini. Unajua kabisa kuna leo na kesho. Na ujana huu, maji ya moto. Tusije baadaye tukaanza kujuta au tulifanya nini kwenye ujana wetu. Mimi sitaki. Nataka baadaye tutulie, tule matunda ya ujana wetu. Hata kama mwenzangu hivi tunavyofanya pengine Mungu hapendi, ila mwenzangu Mungu naye anatuona.
Unajua Ana, kwamba kila mwanaume mwenye mafanikio basi nyuma yake ujue yupo mwanamke mwenye busara na mwenye hekima, na ni kama wewe.
Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ununuaji wetu wa hisa ulikuwa ni wa kusisimua mno. Mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa tayari tuna milioni 30.
Yaani ulikuwa umeniloga kweli? Hadi pesa ya mamangu ya chama nikaitolea jicho. Na kisha sikufikiria mtu mwingine yoyote wa kufanya naye tukio, bali nikakukumbuka wewe.
Jijini.
Achana na hiyo. Sasa sikia.
Nakusikiliza Ana, wewe niambie.
Mama yangu kuna vikoba yupo, alafu yeye ndo mweka hazina. Yaani hapa akapewa hela ya mradi mzima. Kwa hiyo nataka tuichukue hiyo hela.
Okay, sawa. Kuna vijana wangu nitawatuma.
Sawa. Ila sasa nisikilize kwa makini. Huyu ni mamangu mzazi. Nakuomba sana usije ukamuumiza hata kidogo.
Ana, ondoa shaka. Usiwe na shaka juu yangu, sawa?
Poa. Nitakutumia message ya kuelekeza njia atakayopita.
Haya.
Lakini mimi sikuwatuma wale watu wamzuru mama.
Lakini ni oda yako ambayo walikuwa wanaifuata.
Ana, inawezekana pengine labda mama aliwazingua.
Kwa nguvu gani ulizokuwa nazo mamangu mpaka wamfanyie unyama kiasi kile?
Ila Ana, mimi walinithibitishia hawajamfanya kitu chochote. Okay, sawa. Naomba mimi nisamehe. Kwa sababu haya yote yameshapita na hayafai tena tukuzungumzia. Tafadhali nisamehe. Naomba tugange yajayo.
Walimuumiza mamangu na wakamwacha na ubovu mpaka leo. Just imagine, unamwona mama yako anapata shida, alafu unajua kabisa wewe ndio chanzo.
Ni sawa Ana, lakini nakuomba nisamehe. Nisamehe mimi. Nisamehe please.
Alafu umenifanyia unavyonifanyia. Baada ya hapo nakupigia simu hupokei. Alafu unakumbuka nilivyokuambia mama yangu anaumwa, ulinijibu nini? Unakumbuka majibu ulionipa?
Nisamehe. Please nakuomba. Please.
Pokea basi, Jo.
Halo, kwema.
Poa, kwema.
Niambie Ana.
Za wapi?
Nipo tu, mishe za hapa na pale, si unajua?
Mbona sasa upokei simu zangu ndugu yangu, unanikwepa kabisa.
Ana, ubize tu kidogo ndio maana nafanya tunapishana.
Okay. Sasa hivi unajua walivyofanya lile tukio wamemuumiza sana mama. Yaani hivi ninavyokuambia yuko hospitali na hali yake ni mbaya, anatakiwa hela kwa ajili ya kumpeleka India kwa ajili ya matibabu.
Ase. Pole sana. Pole sana. Unajua hilo alikuwa zumuni letu kabisa.
Ah, usijali. Sema sasa basi naomba unitafutie hela unitumie ili tumtibie mama.
Come on, Ana. Mimi sina hela sasa hivi na hizo hela ulivyonipa, tulivyopeana, tulikubaliana tunaweza kuziwekeza sehemu gani? Si unafahamu?
Okay, basi naomba tu nitafutie hela sehemu yoyote afu mimi nitairejesha.
Sikiliza nikwambie Ana. Sasa hivi sina hela yoyote na wala sina namna ya kupata hizo hela, wala sijui. Labda nikuombe tu kidogo Ana. Pambana kidogo na hali yenu, na unajua haya mambo ya kifo bwana, kila mtu anaweza kumkuta muda wowote, wakati wowote, siku yoyote. Kwa hiyo pambaneni kidogo basi. Sawa.
Imagine.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Tulikosa sana kumsikiliza Davis na tukamwandalete Ana.
Sijui kwa nini mnamuogopa Ana.
Wewe huoni hatari yoyote Ana alipofikia?
Wewe Ana ataishi kwa huruma ya Hansi na wala si kwenye migongo yetu.
Una habari?
Ni maombi yangu Mungu awape maisha marefu ili tuone ukweli wa yote mnayoongea.
Nakupendeaga hapo tu kwenye kauli zako za vitisho.
Asante. Ila naomba Mungu asikie dua yangu ya kuwapa umri mrefu sana.
Ana, hizo ni tisha toto tu.
Ama kweli kuna muda hasira zinaondoa busara na kumpelekea mtu kufanya maamuzi mabaya.
We nini bwana, nitakupiga bonge la mbao niache huko.
Sasa ndo nini hivyo mke wangu? Eh?
Ndo nini? Nini nini?
Kwa hiyo tunalalaje hivi sasa?
Kwani kuna mbinu mpya ya kulala?
Wewe mbona unakuwa hivyo? Mbona mimi sikuelewi?
Usichokelewa kitu gani? Haya, lala huko.
Sasa wewe unataka mimi nifanyeje?
Yaani ungejua mimi kazi zangu ninazofanya, mizunguko ninayofanya hayo. Jasho linatoka kila aina ya sehemu. Unataka nikija hapa tena unizungushe zungushe, unipindue pindue, maana sina haja, nimechoka bwana.
Ndio maana mimi nakwambiaga uchukue mapumziko. Sio siku zote unaenda kazini, kuna siku nyingine unakaa nyumbani unapumzika.
We, hapa nimekuambia nitakupiga bonge la mbao. Mapumziko. Unataka Natasha na mwali wa kipini wanibie hela mimi. Mgonjwa nini? Apumziki mtu hapa, kazi kazi kwa kwenda mbele. Asijali wala nini.
Mimi siwezi hivi vitu vya namna hii. Siwezi kabisa.
Sikia. Mimi hapa siku nikijisikia mwili umeflexible nakupa. Na siku nikisikia mwili una unyong'onyo hapa ndani asila nipate chochote na koroma tu. Nalala. Usiku mwema, good night. Naona wewe usingizi huo una. Kwa hiyo utapata kufumba macho hapo utazima taa. Mimi naona mwanga.
Afadhali sikutoka chumbani. Lakini hata kama nilitoka, ila sikufaa kumuongelesha Mwantumu. Vipi?
Safi.
Mbona uko peke yako? Tamasha kwa?
Hiyo ndio kusema kama vile hujui mambo ya tamasha. Mpaka unamuulizia hapa sasa hivi.
Tamasha mambo yake? Mambo gani?
Ya wanaume. Anapenda wanaume.
Tamasha?
Yeah. Sasa mbona unafurahi?
Yaani jinsi ulivyoitoa. Yaani umeitoa toka ndani.
Kwa nini unanemekaje?
Yaani ilivyokaa kama vile kitu anachokifanya Tamasha hakifai hivi.
Sio kama hakifai. Sawa, unafanya, lakini je, unafanya na nani?
Si kama mimi na wewe. Mimi na wewe tukifanya haifai.
Utani wa kisu, dada atakaposikia apata kalika.
Unajua mimi niko serious.
Ana, nilipokuchukua kijijini sikujua kama utakuja kunisumbua kiasi hiki. Na unaishi kwa ajili ya huruma tu nilikuwa nayo kwako na mapenzi niliyonayo kwako.
Lakini muulize Joe, atakwambia wale wezio wote walikuwa wanajifanya wao ni masikio yanazidi kichwa nilichowafanya.
Usizunguke sana na usiwe na maneno mengi. Hebu fupisha afu useme unachokitaka.
Ana, nimechoka kwa kuvumilia. Ila kwa mapenzi nilionayo kwako, kama hutaingilia himaya yangu, sitakufanya chochote. Lakini ukithubutu tu, hey, hey, nitakiona cha mtema kuni.
Madam Jane, himaya yako ni kaburi lako peke yake, ila huku kwingine hakuna mmiliki wake. Kwa hiyo tuna uhuru wa kwenda kokote tunapopataka, lakini tena muda wote ambao tunajisikia. Sasa nikwambie tu au niseme niwaambie wote, mimi mwenyewe nimeshachoka kuwavumilia. Kuanzia sasa hivi mtu yoyote atakayefanya ujinga wa aina yoyote sitakuwa na huruma kwake.
Madam, mwache aende zake. Tajua nini cha kumfanya.